Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa letu la Riyaadhw Swaalihiyn. Kama alivyosema Imam, tumeongeza siku moja. Ilikuwa tufanye Alhamis, lakini tukagundua kwamba watu wengi wanafunga sunna ya Alhamis na Jumatatu, alhamdulillah. Kwa hiyo tunaweza wakakosa darsa hizo. Kwa sababu basi bora iwe siku ya Aljumaa na ile ile siku ya Jumatano, ili kidogo tuweze kuzikimbiza hizi hadithi ambazo ni nyingi katika kitabu cha Riyaadhw Swaalihiyn. Na kama tulivyoanza, sharh zetu za hadithi haziendi kwa maana ya kufahamu tu, yani maana na tarjama ya ile hadithi, lakini tunajitahidi kidogo kuzama ndani ya zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kupata faida katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo inawezekana hadithi moja ikachukua muda mrefu kuliko hadithi nyingine, nyingine ikachukua muda mfupi kutokana na maudhui yake. Kwa hiyo tunakwenda hadithi moja moja, lakini vile vile tunajitahidi kuchota vile vito ambavyo vimo ndani ya maneno yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo inshallah Allah akitujalia, nadhani tutamaliza hadithi ya mlango wa kwanza wa babul ikhlas wa ihdaru niyya fi jamii al-a'mal wal aqwal adh-dhahira wal batina. Mlango ambao unasema ni mlango wa ikhlas, kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihdaru niyya, na kuhudhurisha nia katika yote tunayoyafanya, katika matendo yetu, katika kauli zetu, iwe ni dhahir au batin. Na huu mlango kama tulivyosema ni mlango mpana na muhimu sana kwa kila Muislamu kuweza kufahamu, kwa sababu bila kuelewa nia na ikhlas, ibada zetu zote zinakuwa hazina thamani yoyote na uzito wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatosha tu tukasema tumalize huu mlango alafu tusiendelee na darasa, inatosha. Sababu tutakuwa tumepata kitu cha maana sana katika maisha yetu. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie yale ambayo tunayasoma tuweze kuyaingiza katika matendo yetu ya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaanza darasa yetu ya leo na hadithi za leo, ni vizuri tupitia kidogo hali ambayo sasa hivi ipo duniani. Sote tunaelewa kwamba kuna ndugu zetu ambao wamekumbwa na tatizo kubwa la tetemeko la ardhi Suria na Turkia, na mpaka hivi tunavyozungumza idadi inazidi kupanda na imeshavuka 20,000, 21 na kuendelea. Tetemeko hili la ardhi ambalo limetokea, kwa wataalamu wanasema ni kubwa, ambalo halijawahi kutokea katika siku za huko nyuma. Wengine wanasema takriban yani miaka 100 iliyopita haikuwahi kutokea tetemeko lenye ukubwa au lenye uzito wa 7 point something hizo, isipokuwa ni miaka mingi sana. Na kwa wale ambao wanafahamu matetemeko ya ardhi, ukisikia tetemeko lina hizo nukta hizo, subhanallah, ni tetemeko kubwa sana. Sasa ndugu zetu wamepatwa na mtihani huo, na sisi kama Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika Waislamu katika kupendana kwao, kusaidiana kwao, kuoneana kwao huruma ni kama kiwiliwili kimoja. Idha ashtaka minhu udhu tadaa lahu sairu jasad bisahri wal huma, kiungo kimoja kikiumwa basi mwili mzima unapatwa na maumivu. Huu ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha umma wa Kiislamu unavyotakiwa kushikamana katika wakati wa matatizo. Sasa ndugu zetu wamepatwa na matatizo kama haya, ilikuwa ni jukumu letu sisi kama Waislamu kuangalia tunawasaidia vipi kwa hali na mali, kuwachangia kilicho nacho, kwa sababu kutoa ni moyo na wala si utajiri. Lakini kama tumeshindwa kabisa, basi ni muhimu sana kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahafifishie yale ambayo yamewasibu na aweze kuwapa subra wale ambao wamepatwa na misiba na kufiwa na watu wao wa karibu. Lakini kabla hatujaombea dua hapa kwa pamoja, tunapata mafundisho vile vile katika tetemeko hili. Fundisho la kwanza ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, idha zulzilatil ardu zilzala. Sawa, ardhi inapoleta mtikisiko wake. Akaelezea mtikisiko wa ardhi jinsi utakavyokuwa, jinsi ambavyo milima itavyosambaratika. Lakini aya zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia siku hiyo, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na atamkimbia kipenzi wake, mke wake na watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja miongoni mwenu siku hiyo atakuwa na jambo linalomshughulisha. Wakati nafuatilia yale matukio na watu wanavyohojiwa, mzee mmoja, si mzee sana, ni mtu wa makamu tu, amejikuta yeye, maana tukio limetokea katika salati alfajr, yani salati alfajr. Yeye alikuwa nyumbani kwake na familia yake, lakini wakati tetemeko linaanza hajijui amefikaje nje. Lile gorofa lao limeanguka, yeye yuko barabarani analia. Shekhe, vipi sasa yangu yote iko ndani kule. Wewe ulikuwa umeenda wapi? Sasa mimi nilikuwa ndani. Umetokaje sasa sijui, nilivyoanza tu nimekimbia nimejikuta niko nje. Hiyo inatukumbusha maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na mke wake ndani, ana watoto wake na watoto wake wadogo, na bila shaka anawapenda sana. Lakini hakukumbuka kwamba nimbebe hata mmoja nitoke naye. Kwa sababu gani? Kila mmoja siku hiyo ana jambo linalomshughulisha. Sasa hiyo ni siku ya Kiyama ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj anasema siku ambayo itakapofika hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo hata mimba za wajawazito zitaanguka kutokana na tikisiko wake. Utaona watu kama walevi, lakini sio walevi. Sasa hili tetemeko ni mfano mdogo sana, ni 0.0.0.0.0% ya tetemeko kubwa litakalokuja kutokea siku ya Kiyama. Lakini hili dogo na udogo wake, mtu kasahau familia yake yote yuko barabarani. Ndugu zangu, mimi ishawahi kunitokea, mimi wakati nasoma ilitokea tetemeko la ardhi. Halikuwa kubwa kama hili. Ilikuwa 4 point something au 5 point something. Tena kwa sekunde. Ilikuwa mchana majira ya saa alasiri takriban. Yaani kuna watu walitoka bafuni walikuwa wanaoga vile vile kama walivyozaliwa na wazazi wao, na amefika mpaka nje na hakuna mtu anamuona kama huyu bwana yuko uchi kwa muda, yani kutokana na nini? Na ile hauli, ukubwa wa tatizo. Ndugu zangu, tusikie tu kwenye vyombo vya habari, lakini usiombe tetemeko la ardhi likapita. Kwanza sauti inayotoka huwezi kuamini sauti, utaona kama ni sauti ya kiyama hivi, sababu miamba inapasuka. Watu wameshuka kutoka gorofa ya tatu, wengine wameruka dirishani gorofa ya tatu, wamefika chini amevunjika. Hajui, akiulizwa sasa, sijaelewa kwa nini nimeruka. Hakuna mtu anamwangalia mwenzake, hali ni mbaya. Sasa hii inatukumbusha, na Allah anatuletea hizi messages za kutukumbusha kwamba nyinyi mnajiona wajanja, lakini siku hiyo itakuwa ni siku nzito sana. Kwa fundisho la kwanza tunalipata kutokana na matukio haya yanaendelea. Lakini fundisho la pili limerushwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni mama mmoja wa Kiislamu amefunikwa na kifusi na wale wamefanikiwa kumfikia. Sasa wanataka wamvute wamtoe. Anaambia subirini kwanza, msinitoe. Ama inaweza ikatokea jambo lolote tena, kifusi kikaanguka ukaminywa zaidi. Sema hapana, sina hijab. Sina hijab. Sababu tetemeko limetokea, watu wamelala, ndugu zangu, kwenye vyumba vyao. Watu hawalali na hijab. Nguo aliyokuwa nayo ni ya kulalia. Lakini anafikiria sasa hii ni dalili ya uchamungu. Kwamba mimi nitatokaje? Yani anataka kuokoa maisha yake, na angefika angefunikwa na mablanketi na nini, labda sekunde tu watu wangemuona.
Lakini still anafikiria kwamba tatokaje bila hijab, watu wataniona, tafuteni nguo mniletee. Kweli watu wakatafuta nguo, fuatilieni kwenye social media mtakuta, wakamuingizia kwenye shimo akajifunika. Lakini leo wake zetu, mabinti zetu, mawaidha kila siku tunazungumza yanahusiana na hijab, lakini wallahi yanaingilia hapa, yanatokea hapa. Pia kuja na hoja za kishetani, unajua bwana, heshima iko katika moyo, haipo katika matendo. Hao wanavaa hijabu ndo wa kwanza kwenye mambo fulani fulani, sijui na hivi na hivi. Hizi zote ni hila na mbinu za kishetani kukuondosha katika kadhia muhimu. Lakini huyu mama amekataa kutoka, na kwa hiyo wamemletea hijabu, kajifunika, ndo akamvuta wakamtoa pale. Sasa ni darsa ambalo tunatakiwa sisi tunakuwa tujifunze kutokana na zilzala hii. Kwa hiyo tuombee dua ndugu zangu, ndugu zetu ambao wamefikwa na huu msiba mzito, wameondokewa na ndugu zao. Tuombee dua wale ambao wametangulia mbele ya haki, tunahesabu kwamba wao ni mashahidi. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bilma'i wathalji walbarad wanaqihim min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyad min ad-danas. Allahumma in kana muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kana musiiina fatajawaz an sayiatihim waghfir lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khaffif anhum az-zalazila wal fitan. Allahumma khaffif anhum az-zalazila wal fitan. Allahumma khaffif anhum zalazila wal fitan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah, ndugu zangu, tunaendelea na hadithi ya 7 ambayo imepokewa na Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhar radhiyallahu anhu. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alisilimu mwishoni kabisa, yani alisilimu katika kipindi cha mwisho kabisa katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulama wanasema miaka 3, miaka 4 kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni katika masahaba ambao wanasifika kwa upokezi mwingi wa hadithi. Kwa sababu gani? Huyu bwana kichwa chake kilikuwa ni kompyuta. Yani anachokisikia kitanasa vile vile bila kupungua wala bila kuongezeka. Sio tu anachokisikia, tena anachokiona anakizungumzia vile vile. Subhanallah, watu Allah amewapa mauhiba. Na huyu bwana alikuwa Myaman, kutoka Yemen, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Na alikuwa ni miongoni mwa watu maskini sana katika mji wa Madina. Maskini sana. Yani sikia maskini maskini hasa yani. Na hadithia mwenyewe anasema kuna wakati anakosa kabisa riziki yani. Kwa hiyo anakaa njiani barabarani hivi. Kwa hiyo watu kutoka msikitini wakipita anawasimamisha, anaanza kuuliza masala ya hadithi na nini. Sikia Mtume anasema hivyo, sikia. Lakini lengo ule wakati wa maakuli ule. Sasa bwana, maneno mengi tu tukale kwanza afu tutaongea nje. Sasa apate mtu atakaye kwenda naye. Lakini wakati mwingine alikuwa anaanguka tu msikitini kwa sababu ya tumbo halina kitu. Yani njaa. Ni maskini kusema kweli. Lakini pamoja na umaskini na hali duni aliyokuwa nayo, leo hakuna Muislamu anaweza kusema hamfahamu. Hakuna. Ni kwa nini? Alijishughulisha na masuala ya ilmu. Ametuhifadhia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni mmoja katika watu mashuhuri ambao kila tukisoma hadithi yake anapata thawabu kwa sababu ameipokea, ameisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na anaombewa dua. Ni fadhila kubwa ndugu zangu. Kwa hiyo alitoa maisha yake yaliyobakia yote kwa ajili ya kuhifadhi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa anaomba Mtume kila anapokwenda amchukue ili aweze kupata maneno yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua mauhiba aliyokuwa nayo, alikuwa akienda sehemu anaulizia aina Aba Huraira, yeye Abdurrahman ibn Sakhar. Aba Huraira maana yake ni baba wa paka. Alikuwa anapenda sana paka. Kwa hiyo Mtume akamtamania akamwambia, wewe Aba Huraira, wewe ni baba wa mapaka. Kwa hiyo akasema, mimi kuanzia leo jina langu baba wa mapaka ni jina lililopewa na kipenzi wangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalipenda mpaka Abdurrahman ibn Sakhar likasaulika. Kwa hiyo anaitwa Abi Huraira, lakini ni jina alopewa kama la utani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuwa akienda sallallahu alaihi wasallam kila sehemu anahakikisha kwamba Abdurrahman ibn Sakhar Aba Huraira anakuwa naye. Kwa sababu gani? Anajua atakachokizungumza kitanukuliwa vile vile. Kuna wengine wanaandika kweli, lakini wanaandika vitu vingi sana. Wanaandika aya, wanaandika maneno ya Mtume, wanachanganya, lakini yeye inakaa kwenye kichwa.
Na anamsikiliza baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anajua kwamba yale aliyozungumza yote yamenasa. Bal Abu Huraira kutokana na kipaji alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na umuhimu wa maneno na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametunukulia sisi mpaka ile body language. Sawa? Unajua mtu akinukuu maneno ananukuu, nimemsikia fulani anasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ananukuu mpaka body language. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa ameegemea mkono wake wa kulia, kisha akanyanyuka akakaa vizuri, kisha akatuangalia, kisha akasema. Subhanallah. Nani anaweza kukumbuka vitu hivyo ndugu zangu? Ni tukiulizana hapa tu asubuhi tumekunywa chai na nini nimesahau. Lakini yeye ananukuu picha, sio tu Mtume kasema nini, mpaka alikuwa katika hali gani. Na hii picha, hii body language imewasaidia wenye kufasiri hadithi kuelewa hali ya Mtume ilikuwaje sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, hadithi inayozungumzia ushahidi wa uongo. Sema alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza kuhusiana na madhambi makubwa, akaambiwa kuua, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala amejiegemezea kwenye mto, wakati anamjibu yule mtu, lakini Abu Hurairah akakaa, akanyanyuka, akakaa vizuri, kisha akasema wa shahadati zur, wa shahadati zur, wa shahadati zur. Sasa ilitosha kwamba asielezee picha ile, angeelezea maneno tu, lakini umeona picha imesaidia nini? Kwamba hichi ambacho Mtume amenyanyuka akakaa ni kizito zaidi kuliko yale mengine aliyozungumzia huko nyuma. Kwa hiyo amesaidia mpaka tafsiri kwa kuelezea hali ya maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kueleza. Kwa hiyo hadithi hii imepokewa na Abdurrahman ibn Sakhar Aba Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili vyenu, haviangalii, wala ila suwarikum, wala haangalii sura zenu hizi mkoje, sura nzuri, rangi nyeupe, rangi nyeusi, sijui kitu gani, haangalii hivyo vitu. Walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu na anaangalia baada ya hapo matendo yenu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii mwili wako ukoje, mzuri kiasi gani, mkubwa kiasi gani, umevaa vitu gani, hivyo vitu vyote ni dhahirian, Allah haviangalii. Kwa maana nyingine, Allah haangalii vitu vya nje, kwake havina uzito wala thamani ya aina yoyote. Allah anaangalia nyoyo, anaangalia qalbu, na qalbu ndio sehemu ambayo nia ipo. Kwa maana nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia zenu, ndio tafsiri hiyo, anaangalia nia zenu, sawa, na anaangalia matendo yenu. Kama matendo yenu yanatokana na hizo nia mlizokuwa nazo za kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwake hivyo ni vitu muhimu. Unaweza saa nyingine ukamwangalia mtu ukamdharau, lakini subhanallah, mbele ya Mwenyezi Mungu ana uzito mkubwa kwelikweli. Unaweza ukamwangalia saa nyingine mtu ukasema huyu sio mcha Mungu subhana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu subhanallah ana uzito mkubwa kwelikweli, kwa sababu sisi tumezoea kuwahukumu watu kwa dhahirian, kwa jinsi unavyomuona, mashallah, anamcha Mungu, anaonekana yule, mwangalie jinsi alivyo, shekhi mnyenyekevu kweli kweli, mtaratibu, anaswali kwa khushu. Hizo zote ni dhahir tu nje, lakini sio ndani. Ndani hakuna anayejua asrar isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusiwahukumu watu kwa tunachokiona nje, lakini tuwahukumu watu kwa matendo yao tunavyoyaona. Hii ndio tafsiri sahihi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu, wala ila suwarikum, wala haangalii sura zenu jinsi zilivyo, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Na watu wengi katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, visa vingi vimethibitisha kwamba jinsi gani ambavyo mioyo yao ilikuwa na uchamungu na walivyokuwa kwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saa nyingine ukimwangalia hivi unaweza ukamdharau. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, akapita sahaba mmoja, akawauliza kwa nia ya kutaka kuwafundisha tu, mnamuonaje huyu? Akamwangalia watu akasema mashaallah, sawa eh? Mtoto wa watu, unaelewa eh? Ana heshima zake, ana adabu zake hapa mjini, Akienda katika nyumba yoyote kuposa anapewa tu bila maswali mengi. Akapita mtu mwingine, kama na huyu unamuonaje? Akamwangalia saha, huyu hoi hahe, sawa eh? Hana lolote, yani afahamiki, hana ubini wowote, familia yake haifahamiki, mtu yani. Kwa hiyo huyu hata akienda kutaka kuposa kwa mtu hawezi kupewa mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mliomzungumza sasa hivi ndio ambaye natamani mfano wake ungejaza ardhi kwa jinsi alivyo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwangalia jinsi haya yake na ubini wake na mtoto wa nani na rangi yake. Alichokiangalia ni kile ambacho Allah amemuonyesha moyo wake na akhlaki zake na matendo yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusidanganyike na dhahiria na mambo ya nje, appearance za watu. Tuangalie matendo ya mtu na tumwachie mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangalie yaliyomo katika nafsi za watu. Hiyo ilikuwa hadithi ya saba. Hadithi ya nane, an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari. Sahaba anaitwa Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari qala, amesema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, alirajuli yuqatilu shajaa, mtu anapigana vita vya jihadi lakini yani ili kwa ushujaa, yani kwa sababu anataka aonekane shujaa. Wa yuqatil himyatan, na mwingine anapigana kwa sababu ya ushabiki, labda kabila langu, watu wangu, familia yangu, lazima nipigane, yani ushabiki tu. Wa yuqatilu riyaan, na mwingine anapigana waonyeshe watu kwamba yeye yuko pamoja na sisi na anapambana pamoja na sisi. Ayu dhalika fi sabilillah, katika hawa niliotaja ni nani yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Taban, jawabu jepesi wote tunalifahamu, lakini tumwachie Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, yule anayepigana ili kulifanya neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, fahuwa fi sabilillah, basi huyu yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayepambana, anayepigana, anayefanya jihadi, anayefanya jambo lolote kwa vielelezo tulivyozungumza mwanzoni, aitwe shujaa, ajionyeshe au shabiki wa jambo lolote. Sasa chukulia kupigana, teremsha katika matendo mengine yote ambayo tunayafanya. Hiyo ilikuwa inazungumziwa jihadi wakati ule, ya qital kabisa. Lakini chukulia matendo yote unayafanya sasa hivi. Ukiyafanya matendo yoyote ili uitwe tendo lile ulilofanya kwamba labda ni mkarimu au ni mtoaji au ni mpambanaji, utaitwa kweli, lakini mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huna kitu chochote. Lakini hakikisha kila unachokifanya ni kwa ajili ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu iwe juu, kwa ajili ya kufanya kalima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu. Ndio maana ya hadithi hiyo. Hadithi ya tisa, kama kuna maswali nitauliza mwisho. Hadithi ipokewa na Abi Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, wanapokutana waislamu wawili kwa mapanga yao, yani wanapigana, falqatil walmaqtul fi an-nar, sawa, aliyeua na aliyeuawa wote ni watu wa motoni. Tuko pamoja? Qultu, nikasema, Abu Bakar anasema nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hadha alqatil, huyu hapa ni muuaji, fama balu almaqtuli, sasa dhambi aliyouawa ni nini? Wamekutana Waislamu wawili, huyu kamuua mwenzake, wote wawili motoni. Huyu kaua, tunajua kaua, anastahili kwenda motoni. Huyu kauawa, anaendaje motoni? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, huyo aliyouawa naye alikuwa na pupa, alikuwa anatafuta chance tu ya kumuua mwenzake, lakini mwenzake kamwai. Tuko pamoja? Tunajifunza nini katika hadithi? Mashekhe? Naam, nia.
Kwamba huyu bwana nia yake ilikuwa kuua vile vile, lakini tulivyoona sisi kauawa, lakini yeye angepata chansi aliyoipata mwenzake angeitumia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haangalii hizi picha tunazoziona sisi mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia mioyo ilikuwa inakusudia nini. Kila mtu alikuwa na pupa ya kummaliza mwenzake, lakini mmoja akamwahi mwenzake. Mwisho wa siku wote wanaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, wote ni watu wa motoni, kwa sababu kila mmoja alikuwa na nia ya kumuua mwenzake. Hawezi kusema Mwenyezi Mungu, unaona mimi niliuliwa sasa, lakini nia yako ilikuwa umuue, ungepata nafasi je? Allah anajua yaliyofichikana katika nafsi za watu. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu sana. Nia ni kitu muhimu sana katika matendo yetu yote tunayofanya. Hadithi ya 10 imepokewa na Abi Huraira, Abdurrahman ibn Sakhar anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatu ar-rajuli fi jamaa tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja. Swala ya mja akiswali jamaa msikitini inazidi swala yake anayeswali akiwa sokoni au nyumbani kwake kwa daraja 27 mpaka 29. Wadhalika anna ahadahum idha tawadda. Kwa nini inazidi? Kwa sababu mmoja anapokuwa ametawadha, fa ahsana alwudu, akatawadha vizuri kabisa, thumma ata almasjida, kisha akaenda msikitini, la yuridu illa salah, yani ametoka nyumbani kwake ametawadha, anakwenda msikitini, hataki kitu chochote isipokuwa kuswali. Haendi kumuona mtu, kumsalimia mtu, sijui kusikiliza mawaidha, sijui kufanya, aenda kuswali. Thumma ata almasjida la yuridu illa salah, la yanhazu illa salah, yani hajaamshwa alipokuwepo pale, kutoka kwake pale hakutolewa pale kwa sababu nyingine isipokuwa kuswali. Lam yakhtu khutwatan, huyu mtu hapigi hatua yoyote, illa rufi'a lahu biha daraja, isipokuwa kwa hatua ile aliyoipiga ananyanyuliwa daraja. Wa hutta anhu biha khati'a, na kwa hatua ile aliyoipiga anasamehewa dhambi moja. Hata yadkhula almasjida, mpaka aingie ndani ya msikiti. Fa idha dakhala almasjida, akiingia msikitini, kana fi salati ma kana fi salatu hiya tahbisu, atakuwa yupo katika swala, atalipwa kama yupo katika swala, muda wa kudumu swala ndio inamzuia asitoke pale, yani yupo katika swala katika ule muda atakapokuwepo msikitini. Wal malaika yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi,
Na malaika watakuwa wanamuombea dua mmoja wenu muda wa kudumu yupo katika swala, katika kikao chake ambacho ameswalia ndani yake. Malaika wanasemaje? Allahumma arhamhu, e Mwenyezi Mungu mrehemu huyu mja wako aliyokuja. Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake huyu mtu aliyokuja msikitini. Allahumma tub alaihi, e Mwenyezi Mungu mtubie huyu mja wako aliyokuja msikitini. Ma lam yu'dhi fihi, lakini sharti kama hatafanya maudhi msikitini, akamuudhi mtu, akamtukana mtu, akamkejeli mtu, hizo swala dua hizo zitakuwa hazipati. Ma lam yu'dhi fihi, hatomuudhi mtu msikitini. Ma lam yuhdith fihi, na muda wa kudumu hatofanya jambo lolote lililokuwa nje ya utaratibu wa Kiislamu akiwa ndani ya msikiti. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari, Muslim. Tunajifunza nini vile vile? Kwamba daraja za swala zinazidiana. Mtu anaweza kuswali nyumbani kwake, anaweza kuswali kazini kwake, anaweza kuswali sehemu yote kutokana na anavyoona yeye mwenyewe. Swala yake ni sahihi. Lakini mtu atakapotawadha vizuri nyumbani kwake akatoka, kwanza nia yake moja kwa moja inakuwa ni kwenda kuswali. Yaani ameshajiandaa, amehudhurisha ile nia kwamba mimi nimetawadha, natoka na kwenda msikitini kuswali. Nia yake ina uzito mkubwa kuliko huyu ambaye ameswali sokoni, chumbani na nini. Kwa sababu gani? Hakuna hayo maandalizi yote hayapo.
Halafu pili, hizo daraja anazozipata, kila hatua anayekwenda ananyanyuliwa daraja, kila hatua ya pili anasamehewa madhambi. Anapokuwa yuko msikitini anaswali na akakaa pale msikitini, malaika wanamuombea dua, Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu amrehemu, muda wa kudumu hajaleta jambo lolote la maudhi. Kwa hiyo nia inachukua daraja kubwa katika amali na inatofautisha amali zetu katika uzito,
kwamba huyu kapata 25, huyu kapata 1. Kwa nini umepata 27, 29? Kwa sababu umeenda kuswali msikitini, umeweka nia ile. Daraja yako ni kubwa kuliko yule aliyoswalia nyumbani. Kilichotofautisha ni nia tu ambayo ya kwako inakuwa na uzito zaidi kuliko ya yule ambaye ameswalia nyumbani. Hadithi ya 11, An Abil Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, huyu ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaridhie wote wawili. Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima yarwi an rabbi, akielezea maneno aliyoyapokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, amesema. Sasa hapa ndugu zangu, kuna aina nyingi za hadithi. Sisi tunasoma hadithi, maana yake ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi nyingine tu hadithi qudsi. Hadithi qudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio Qur'an. Yani sisi tuna Qur'an ambaye ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qaulan wa harfan, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ameyazungumza vile vile na kama yalivyoandikwa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hana chake katika Qur'an. Ametumwa Jibril alayhi salam, amemletea Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an, amemfundisha Qur'an na Mtume ameisoma vile vile. Ndio maana katika Qur'an unasema qul qul, ilikuwa inatakiwa kama ingekuwa ni maneno yake angeyatoa. Maana anaambiwa yeye Muhammad, qul, sema, na yeye anachukua vile vile, qul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini ingekuwa ni kama ameyatoa angesema nimeambiwa mimi, kwa hiyo angesema huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hii qul inanihusu mimi, lakini ameirekodi vile vile, imeandikwa vile vile. Kwa hiyo maneno Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama yalivyotamkwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hadithi sunna ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye ameyatamka kwa maneno yake, kwa misamiati yake, kwa jinsi anavyoona yeye mwenyewe, sawa, kwa ufahamu wake. Hadithun qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amefahamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayatoa kama anavyoyafahamu yeye. Kuna tofauti kati ya hivi vitu viwili. Sawa, hadithun qudsi sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sio Qur'an. Kwa hiyo anachukua daraja ya pili. Hayako mengi sana, lakini katika vitabu vya hadithi yamerekodiwa, yanaitwa hadithun qudsi. Na ukitaka kuijua utasikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mola wangu ameniambia niseme. Kwa hiyo unajua kwamba haya ameambiwa na Mwenyezi Mungu, lakini sio Qur'an. Kwa hiyo inaitwa hadithun qudsi. Kwa hiyo hadithi hii qudsi
Ya Abil Abbas Abdullah ibn Abbas anasema fima yarwi an rabbih, katika yale ambayo anayahadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake, anasema inna Allah, Mwenyezi Mungu anasema hakika Mwenyezi Mungu kataba alhasanat wa sayiat, ameandika mambo alhasanat, mambo mema, mambo mazuri, wa sayiat, na mambo maovu, yote yameandikwa. Thumma bayyana dhalika, kisha Mwenyezi Mungu akabainisha haya ni mambo mema, haya ni mambo maovu. Faman hamma bihasana, yule ambaye atakayekaribia kufanya jambo jema, ham yani anakusudia kufanya jambo jema, falam ya'malha, lakini hakulifanya jambo jema. Nataka nifanye jambo jema, nataka nitoe sadaka, nataka nimtembelee ndugu zangu, nataka kwenda kutembelea wagonjwa, ni jambo jema. Nataka labda niswali sunna, jambo yote jema unafikiria katika kichwa chako. Falam ya'malha, lakini hakulifanya kwa sababu anaijua yeye mwenyewe. Katabaha Allahu tabaraka wa taala indahu hasanatan kamilatan, kwa ile kunuia tu kufanya jambo jema, lakini kukawa kuna kizuizi kimefanya asilifanye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia jema kamili, yani ni kama vile umefanya jema. Subhanallah, amelipwa kwa ajili ya nini? Nia yake. Nataka kutoa sadaka, kasahau jema. Nataka kutoa sadaka, imeingilia na mambo mengine, hajatoa sadaka ile, lakini alikuwa na nia ya kufanya lile jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia hasanatan kamilatan. Wa in hamma biha fa'amilaha, akikusudia kufanya jema na akalifanya kweli lile jema, katabaha Allahu 10 hasanat ila 700 dhif ila adhafin kathira. Mwenyezi Mungu atamwandikia amelifanya, atamwandikia thawabu 10 katika alilofanya, mara 70, mara dufu ya mara 70, atamzidishia mara dufu ya mara 70, kwa kuwa amenuia kufanya jema na akaamka akalifanya kweli. Kwa hiyo unaanza kuandikiwa asharat hasanat ila 700 dhif, mpaka Maradufu ya mara 700. Kwa maana ni malipo mengi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametulipa kwa sababu ya nini? Kwa kunuia kufanya jambo jema. Wa in hamma bisayyi'a, lakini mtu akinuia kufanya jambo baya, falam ya'malha, lakini hakulifanya, kuna kizuizi katokea hakulifanya lile jambo baya, katabaha Allahu ta'ala indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia jema kamili. Subhanallah. Yaani ingekuwa vice versa, angekuwa ameandikiwa baya kamili moja. Lakini amenuia kufanya jambo baya, hakulifanya lile baya. Sawa eh? Na hapa wanachuoni wanasema hakulifanya kwa sababu ya nini? Hofu ya Mwenyezi Mungu. Akaona kwamba kuna ubaya fulani hapa, akaona dhamira ikamsuta, kwa nini nifanye? Sawa eh? Kwa hiyo anaandikiwa jema. Kwa sababu gani? Nafsi yake imemzuia kufanya lile kosa. Wa in hamma biha fa'amilaha, lakini akilifanya lile baya, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Mwenyezi Mungu anamwandikia kosa moja alilofanya. Kama umefanya kosa unaandikiwa moja, sio 10 mara 700, moja lile lile. Kwa hiyo kwanza tunajifundisha katika hadithi hii rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Anatuwekea vichochoro vingi vya kuingia peponi, vingi sana, na anafunga funga vichochoro vingi vya kutupeleka motoni, kiasi cha kwamba mtu akinuia tu kufanya jambo jema na akalifanya, yani akaunti yake inaingizwa thawabu nyingi sana. Amenuia kufanya jambo jema lakini akasahau akaacha kulifanya, bado anaandikiwa nia yake jema moja. Lakini ukinuia kufanya jambo baya hukulifanya, unahamasishwa kwa kuandikiwa jema moja kwa kufanya lile baya. Lakini chukulia sasa umelifanya lile baya, utaandikiwa baya lile lile ulilofanya, wala halitarudishwa maradufu. Kwa maana nyingine, upande wa pili unakuwa una upendeleo zaidi kuliko upande wa makosa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa. Masahaba akasema, ya Rasulullah, waman yaba, nani ambaye anakataa kuingia peponi? Sasa atakayenifuata mimi atakuwa ataingia peponi, lakini atakayenikataa amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo kutoingia peponi ni kukataa sisi wenyewe, kwa sababu milango na amali zinazotupelekea kuingia peponi, ndugu zangu Waislamu, ni nyingi kuliko milango inayotupelekea kuingia motoni. Sasa itakuwa ni ajabu uache milango yote hii ya kheri, wewe uangalie milango ya shari, ile moja moja inayojumlishwa moja moja unaifanya ije izidi hizi ambazo zinakuja mara 700, ije izidi. Ina maana kwamba Sheikh, umefanya mengi sana, umefanya madhambi mengi sana mpaka yamezidi yale mengine ambayo ni ya matendo mema. Kwa hiyo kuingia motoni kwetu Waislamu tunataka wenyewe, lakini milango ya pepo iko wazi kabisa.